Habari yako? Tunaendelea na simulizi yetu nzuri Uko Wapi Mama. Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza mpaka ya 14, tunaendelea na sehemu ya 15. Shukrani nyingi zikufikie wewe hapo, yaani siwezi kukusahau. Unayenisaidia kushare, unaye subscribe, unaye like na kucomment pia. Asante nyingi zikufikie kwako. Kwa wale ambao kubahatika kusikiliza sehemu ya kwanza mpaka ya 14 ili kupata mwendelezo mzuri na kujua kisa mwanzo mpaka mwisho, basi angalie description. Ukibonyeza hapo utaona nimekuwekea link zote kuanzia episode ya kwanza mpaka tulipofikia episode ya 15. Kabla sijaendelea, naomba nikumbushe tu kidogo ili tuweze kwenda vizuri na sehemu ya 15. Baada ya mvua ile kunyesha, tukaenda kujikinga, ila ilipoisha nikaamua nielekee nilipomwelekeza Dickson. Nilifika na kumsubiri lakini sikumuona. Ikanibidi niondoke nielekee alipo Mama Gospa ambaye nilimzoea kama mama yangu. Hapo ndipo tulipoishia sehemu ya 14. Basi tuendelee na sehemu ya 15. Karibu. Tukapishana na Dickson akiwa anaenda nilipomwelekeza, nami narudi alipo Mama Gospa. Nikafika na kupigwa na butwaa, sikuweza kumuona mama. Moyo ukanidunda kwa kasi. Nimemwacha pale, kaenda wapi? Nilijiuliza. Nikazidi kusogea nijue nini kilichojiri. Samahani dada, umemwona mama akiwa hapa? Ameenda wapi? Sifahamu, alinijibu mdada yule. Sasa atakuwa ameenda wapi? Nilijikuta naita mama, mama pasipo mafanikio yoyote. Nilizidi kulia na kumuita pasipo mafanikio. Niko barabarani, kwa nyuma likaja gari, kugeuka nikajikuta chini kutokana na mvua ile kunyesha, matope nayo hayakukosa. Nikaona mkono ukiwa mbele ya uso wangu, nikashangaa kuinua uso kutazama vizuri, ni Dickson. Nikasimama, hakujali matope nilokuwa nayo, akanikumbatia huku akiwa analia. Samahani sana Ansia, yote umepitia kwa ajili yangu. Samahani, twende nyumbani nikamwombe mama msamaha. Isingekuwa mimi pengine usingepitia haya, alisema Dickson huku machozi yakimtoka. Dickson, John aliuza nyumba? Alishangaa baada ya kusikia hivyo. Nikamweleza na jinsi mama ambavyo nilimwacha lakini simuoni pia. Dickson alinitazama kwa huruma nilivyokuwa nimeloana na kutetemeka. Akavua mkoti wake na kunipatia nivae. Nikatingisha kichwa kwa lengo la kukataa, lakini ilishindikana na kunilazimisha nivae. Nikapokea na kulivaa. Tumtafute mama kwanza, alisema Dickson.
Tuliangaza kila sehemu, kila unayemuuliza anasema hamuoni. Sasa atakuwa kaenda wapi? Twende nyumbani, mimi nitamtafuta na kuahidi. Hapana Dickson, nafsi ya Gospa itanilaumu mamake akipotea. Mamake? Kwani na wewe sio mamako? Stori ndefu sana Dickson. Tumtafute mama kwanza. Nikamkatisha Dickson, mawazo yangu yakiwa kwa mama. Muda nao ukazidi kwenda. Dickson akanilazimisha nile angalau chakula. Sikuweza kutokana na mawazo niliyokuwa nayo. Mama yuko wapi? Niliendelea kuuliza pasipo majibu. Katika tembea tembea nikaona kwa mbali mtu kama Joni. Sikuchelewa, nikamkimbilia huku nikimuita Joni, Joni. Aligeuka na kuniangalia, hakujibu chochote tofauti na kunionyesha kisu, ishara nikimfuatilia ananiua. Dickson naye hakuwa mbali nami, alinifuatilia ili kujua kinachoendelea na ninapoelekea ilikuwa ni wapi. Naye pia tukio hilo aliliona. Kwa muda huo ilikuwa ni mida ya jioni, mama haonekani, ikabidi tuondoke eneo lile, huko mimi bado na mawazo juu ya mama. Hatimaye kiza kikaingia, ikabidi tuondoke na kuelekea anapoishi Dickson. Sikuwa na raha, kilio kilitawala. Dickson alinituliza ninyamaze. Ilikuwa ngumu sana kwangu. Asubuhi na mapema safari ikaanza. Safari hii haikuwa ni nyingine bali ni kuelekea alipopotea mama yule na kuanza kumtafuta. Niliondoka sikumwaga Dickson. Nilihisi hana uchungu na familia ile, hivyo sikumshirikisha kwa chochote. Nikaanza kuuliza moja moja kuhusu mama, ila kila ninayemuulizia anasema hajamuona na wengine kusema hamfahamu. Niliendelea kuulizia pengine nitamuona, lakini haikuwa hivyo. Upande wangu wa kulia nikaona watu wengi wakiwa wamekaa kwa kikundi kadogo wakijadili jambo. Sikuchelewa, nami haraka haraka nikajongea mpaka walipo watu wale. Yule kijana afungwe kifungo cha maisha, hafai katika jamii yetu, alisema mama mmoja na wengine kudakia. Yaani hana roho ya huruma, ana roho ya mnyama. Jamani, hajamwonea huruma hata mama yake. Sikuelewa ni kipi kilichojiri. Masikio yangu na akili yangu nikaituliza ili kufahamu kipi kilichotokea na wanamzungumzia nani. Samahani, ni nani huyo? Nilijikuta nalopoka kwa kuuliza. Wewe wa wapi? Mgeni hapa sio? Ni kijana mmoja kamteka mama yake amuue kisa mali. Moyo ulishtuka pa, au ni Joni? Sasa kama ni Joni, Kwa nini kamteka mama yake? Nilijiuliza baada ya kupewa taarifa zile. Mungu wangu, huyu kijana kapelekwa wapi? Sister unafikiri ukikamatwa na huo msala unapelekwa wapi? Alijibu kijana aliyekuwa kwenye kikundi kile. Sikupoteza muda, haraka haraka kuelekea kituo cha polisi. Nilihisi atakuwa John, japo sikuwa na uhakika. Nikafika kituoni hapo, nikapigwa na butwaa baada ya kuonana uso kwa uso na mama ambaye ni Mama Gospa. Nikakimbia na kumkumbatia. Uko salama mama? Nilimuuliza. Machozi ya mama yule yakanifanya nami kulia. Usilie mwanangu, ni maisha tu tunayopitia. Ili ukamilike kuwa mwanadamu, lazima upitie haya. Mshukuru Mungu kwa uhai aliokupatia. Vingine vinapita mwanangu, alisema mama yule, akafuta machozi. Kutazama mbele, nikaona gari la Dickson akitafuta parking ya gari lake. Hatimaye akashuka na kuja mahali tulipokuwa tumekaa. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, wewe ndio rafiki yake Gospa? Una ujumbe wote kutoka kwake? Amekupa uniletee? Alitikia mama yule na kuuliza swali. Nilikuwa kimya kwa muda ule nikitafakari swali la mama alilomuuliza Dickson, huku nikiendelea kufikiria Dickson kafikaje hapa na nani aliyempa taarifa, na wakati nilimwacha nyumbani na sikumwambia chochote. Niliendelea kujiuliza pasipo majibu. Na vipi Dickson akisema Gospa kafariki? Maumivu gani atakayokuwa nayo mama huyu? Kuuziwa nyumba, kutekwa na mwanaye na kunusurika kifo. Na hili tena la taarifa kuhusu kifo cha Gospa? Hapana. Hebu fikiria, ubebe usiku wa mama Gospa, ungekuwa na hali gani? Tumefikia mwisho wa simulizi yetu. Usikose sehemu inayofuata. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike pia. Asante kwa hili kwa sasa.